Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup almaarufu kama FA nchini Tanzania ambao ulikuwa ukisubiriwa siku ya leo, ikiwa ni mchezo ambao unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kocha timu ya soka ya Polisi Tanzania, mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umeweza kuanza majira ya saa 1:15 usiku, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumapili tulivu, ambapo ni tarehe 8 mwezi wa tatu mwaka 2025. Basi fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga ameweza kuanza nacho, golini ameweza kuanza Hussein Masalanga, huku eneo la fullback namba 2 akiweza kuanza Yao Otoula Kwas, fullback namba 3 ni Kibwana Shomari, katika eneo la center back namba 4 ameweza kuanza Frank Assinki, huku center back namba 5 ambaye ndiye captain siku ya leo ni Ibrahim Hamadi Bacca. Katika eneo la kiungo namba 6 ameweza kuanza Mohamed Damaro, katika eneo la kiungo namba 8 ni Lassine Kouma, huku eneo la kiungo namba 10 ni Mudathir Yahya Abbas. Lakini katika shape ya mbele pale, yani washambuliaji watatu upande wa kulia, yani winga namba 7 ameweza kuanza Starboy Allan Okello, huku eneo la mshambuliaji namba 9 ameweza kuanza Dep, na katika eneo la winga namba 11, yani ubavu wa kushoto mshambuliaji ameweza kuanza Mwanengo. Wachezaji wa akiba kuna golikipa Djigui Diarra, Mohamed Hussein Tshabalala, Abubakari Ninju, Israel Patrick Mwenda, Abdul Nasir Kasimiru AK Mohamed, kuna Edmund John, kuna Shekan Khamis, kuna Faridi Musa Malikisham, kuna Buba na Prince Mfumelelo Dube. Kwa tunaona hilo ndilo jeshi la Yanga ambalo kwa sasa lipo dimbani likicheza mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania ambao wao wanashiriki NBC Championship. Tuambie katika comment hapo katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea, je, unaiona Young Africans ikienda kushinda mabao mangapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.